Yes, bana, babu wa umri wa miaka 110 amemuua mkewe mwenye umri wa miaka 109 kwa kosa kubwa la kumnyima unyumba. Karibu sana kupitia VOT Media tuzungumze kuhusiana na taarifa hii. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa wa kwanza kuzinyaka taarifa zetu bila utuo. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na taarifa hii ambayo inamhusu babu wa miaka 110 ambaye yeye amemuua mkewe mwenye umri wa miaka 109 na kosa kubwa ni kumnyima unyumba. Pale nchini Uganda, polisi nchini humo wanamshikilia mzee wa miaka 110. Mzee huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kumdunga kisu mkewe mwenye umri wa miaka 109 hadi kufa kwa kosa kubwa la kumnyima unyumba. Kupitia gazeti la Daily Monitor linaripoti kuwa Dominic Babiha anadaiwa kumuua Constancio Bakasisa kwa kisu siku ya Jumamosi nyumbani kwao huko Kahunga, wilaya ya Magharibi ya Ntungamo, Uganda. Lakini msemaji wa jeshi la polisi mkoa huo Samson Kasasira alinukuliwa akisema kuwa siku ya usiku wa kuamkia jana majira ya saa 8 inasemekana marehemu alikataa ombi la mumewe, kwa maana mume wake huyo mwenye umri wa miaka 110, la kutaka kuambatana naye kitandani kwa sababu alikuwa anaishiwa nguvu na kubwa zaidi alikuwa na kikohozi. Lakini mzee mwenye umri wa miaka 110 akukubaliana na hiyo hali, akaona kama vile ananyimwa haki yake ya msingi ambayo ni haki ya ndoa. Kwa njia hii akaonekana kabisa wazi, anaona hapa mimi nanyimwa kabisa unyumba. Lakini ripoti ya polisi imezungumza mengi sana. Inasema kwamba wawili hao walienda kulala katika vyumba tofauti na marehemu akahamia chumba cha wajukuu zake wawili. Msemaji wa polisi alizungumza kuhusiana na hilo. Siku iliyofuata wajukuu walisikia vurugu na walipokwenda kupeleleza, babu aliwafukuza, na ndipo mshukiwa alianza mara moja kumchoma kisu marehemu mara kadhaa katika mwili wake na kumlazimu mjukuu mwingine kukimbia na kutafuta msaada zaidi kutoka kwa majirani. Lakini majirani walipofika walimkuta Bi Bakasisa akiwa amefariki, huku mzee huyo akiwa amejifungia chumbani ambapo alikutwa amepoteza fahamu, huku pembeni yake akiwa na chupa ya kemikali ya kilimo. Hii ni taarifa kutoka pale nchini Uganda. Polisi walisema kwamba vurugu zilizosababisha kifo cha bibi huyo zilichochewa na kunyimwa mumewe haki yake ya ndoa, na kwamba uchunguzi kuhusu swala hilo bado unaendelea kuhusiana na jeshi la polisi pale nchini Uganda. Mzee wa miaka 110 amua mkeo wa miaka 109. Kosa kubwa ni swala zima la yeye kunyimwa unyumba. Yani alinyimwa unyumba akaona bana si shida, akaamua kuchukua maamuzi ya kumuua bibie, kwa maana mke wake. Vuta picha tu hapa kwetu Tanzania, mzee wa miaka 110 yuko vipi? Anaweza kweli kufikia hatua hiyo ya kuchukua maamuzi magumu kwa sababu ya kunyimwa unyumba? Na vipi kuhusiana na bibi wa miaka 109? Unamuona vipi? Na ili umelichukulia vipi? Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, ili VOT Media tumechangamka mara zote, na hii ni taarifa kutoka pale nchini Uganda, taarifa ambayo imeshika sana. Babu wa miaka 110 amuua mkewe mwenye umri wa miaka 109 kwa kumnyima unyumba. Ingekuwa nasimulia story, ningekuwa mimi ni Comic Cliff, basi ingekuwa ni namna tu na kunyimana unyumba. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.